Naam, habari gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania, leo tarehe 23 mwezi Januari mwaka 2025, Baraza la Mitihani la Taifa NECTA hatimaye wametangaza matokeo ya kidato cha nne. Akitangaza matokeo hayo, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Daktari Saidi Mohamed amedai kwamba ufaulu umepanda kwa asilimia 3. Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Dr. Saidi Mohamed ametangaza matokeo ya kidato cha nne wa mwaka 2024 na kutoa habari njema kuwa kiwango cha ufaulu kimeongezeka kwa asilimia 3 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Akizungumza na vyombo vya habari, Dr. Saidi alieleza kuwa ufaulu hadi sasa umefikia asilimia 92.3. Hii ni ongezeko kubwa linaloashiria juhudi za wanafunzi, walimu na serikali kwa ujumla katika kuboresha elimu nchini. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa, jumla ya watahiniwa 516,695 walifanya mtihani huo na kati yao wanafunzi 477,262 walifaulu kwa kiwango tofauti tofauti. Matokeo haya yanaonyesha kuwa idadi kubwa ya vijana wa Tanzania wako tayari kuendelea na safari ya kielimu na kuchangia maendeleo ya taifa. Dkt. Saidi aliongeza kuwa mafanikio haya ni matokeo ya mipango mizuri ya serikali pamoja na juhudi za walimu na wazazi katika kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora. Pia alisisitiza kuwa NECTA itaendelea kushirikiana na wadau wa elimu ili kuboresha zaidi matokeo na kuhakikisha kila mwanafunzi anapata fursa sawa na ufaulu. Habari hii imepokelewa kwa furaha sana na matumaini makubwa na wadau wa sekta ya elimu, huku ikiwatia moyo wanafunzi walioko mashuleni kuendelea kujitahidi kusoma kwa bidii na kuhakikisha wanatimiza ndoto zao. Na amedai kwamba somo la chemistry au kemia limeongezeka na linaongoza kwa ufaulu kwa yale masomo ya kisayansi. By the way, hayo ni ndiyo yale ambayo amezungumza katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Daktari Saidi Mohamed leo wakati akitangaza matokeo ya kidato cha nne. Bila shaka taarifa imenyooka na matokeo haya utaweza kuyapata kupitia website zao za Baraza la Mitihani la Taifa la NECTA kwa urahisi kabisa kupitia simu yako ya mkononi au kifaa chako cha kidigitali. Hii ni Mega Media Tanzania, na kama kutoka kuna mengine ambayo yamejiri kupitia kutoka huko, basi tutazidi kujuzana. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.